Dunia nzima sasa hivi inatambua wanawake na inapambana kuwa na sauti moja ya kuhakikisha kwamba wanawake wanapata uhuru wa kiuchumi. Mheshimiwa Rais ni mfano kabisa kwetu sisi wa Tanzania, tunampongeza sana. Amepata matuzo mbalimbali sasa hivi duniani. Amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanawake wanakombolewa kiuchumi. Sisi wa Tanzania tumepata bahati hiyo, tunaitumiaje kama wanawake?
Ingia.
Tutabaki kukaa na kusema tunatamani kuona kwamba mimi ni mwanamke, mimi ni mwanamke. Tunataka kukuona kwenye ngazi mbalimbali, ngazi za maamuzi, ngazi za kiuchumi, ngazi za kijamii. Hebu fikiri kama leo VoWET ni watu wachache ambao walikaa wakaamua kuanzisha VoWET. Leo tumekuja tunawapa dozi hizi za kutaka na nyinyi pia mtoke kwenye mafanikio ili muwe na mafanikio makubwa. Wakipatikana wengi ambao wanafanya jambo hili, hebu fikiria tutabadilisha wanawake wangapi katika nchi hii. Kwa hiyo ningetamani kila mwanamke aliyepo hapa, sisi kila mtu ana uwezo mkubwa wa kufanya jambo likatokea. Kwa nini nasema hivyo? Changamoto ulizonazo zigeuze zikawe fursa kwako. Watu walikuwa wanasema kwa nini huyu anafanya mambo makubwa? Usifanye biashara kwa kufikiria faida. Fanya biashara kwa kufikiria kwamba umeanzisha jambo fulani ambalo unasubiri matokeo mbele. Sasa mimi na miaka 24 kwenye ukandarasi wa majengo na mabarabara. Nimejenga barabara nyingi Dodoma. Nimejenga mikoa yote. Kuna mtu mmoja wa Mpwapwa, kwa dada wa Mpwapwa nimemuona yuko hapa. Yuko pale wa Mpwapwa? Yuko pale. Nimejenga barabara Mpwapwa, barabara iliyoshindikana miaka na miaka. Kipindi cha Mheshimiwa Magufuli wakasema Mheshimiwa Magufuli katuletea mkandarasi mwanamke amejenga barabara, wanaume wameshindwa. Kwa hiyo mimi naamini tumekusanyika leo hapa Dodoma, tunaelewa kwamba Dodoma ni moyo wa taifa letu. Hili ndio jiji na ndio makao makuu yetu. Lakini lengo letu tumekuja katika jiji lenu hili la Dodoma, nyinyi ndio jiji lenu, si ndio? Kuzindua kampeni yetu hii ambayo inasema She Can Do It. Tunatamani kampeni hii imezinduliwa hapa, Mheshimiwa amesema pale, tunataka kutengeneza wanawake wa nguvu, tunataka kutengeneza matajiri wa kesho kutoka Dodoma. Ndio maana mmeona tumeacha kazi zetu tumekuja hapa kuweka kitovu cha uzinduzi huu tulioufanya, kwa sababu tunajua kwamba Dodoma kuna fursa nyingi sana zinazoweza kuwawezesha nyinyi wanawake mkapiga hatua. Mimi nataka niwaweke wazi, ni mwanamke gani ambaye hajawahi kupata maumivu ya mapenzi? Sio wengi, sema wote. Au kuna ambaye hayupo hapa asimame? Nataka nimuone. Ni wewe umesimama? Hakuna. Kwa hiyo kuna mtu anakuja kwako, anakuja na changamoto zake kuja kukuambia, lakini changamoto yake ni ndoa. Tujaribu kuwa na stress management. Hakuna mtu anayetaka kusikiliza matatizo yako wewe ya ndoa. Watu wanataka kusikiliza matatizo yako ya biashara. Uko hapa, umekwama nini? Unataka kufika wapi? Lakini kama una matatizo ya ndoa, basi njoo kwa ushauri wa ndoa. Usije ukasema mimi na matatizo ya biashara, lakini ukifika pale, yani matatizo yako yote ni ya ndoa. Lakini nafikiri mchungaji, tutaandaa training ya mambo ya ndoa. Huyu amezungumza kwa juu juu, kuna ya ndani mengi ambayo tunapaswa kuyazungumza. Ninarudi kuambia jamani, Dodoma ni moyo wa Tanzania, ni nchi yetu ya ahadi. Sijui kama mnanijua nyinyi wana Dodoma. Ukiangalia Dodoma si tu kwa eneo kijiografia, bali ni kitovu cha fursa, nimezungumza za kiuchumi. Na nyinyi mnajua kabisa fika maamuzi, sera na kila kitu zinazungumziwa hapo, tuko jirani tu hapo, si ndivyo? Kwa hiyo kama sisi tutashindwa kuangalia Changamoto zetu za kibiashara tukazipeleka kwenye vikundi vyetu, tukaziongea, tukazipeleka kwenye sehemu husika, zikafika bungeni, zikajadiliwa, tukapewa mazingira wezeshi na rafiki kwenye biashara, tutaendelea kuwa walalamikaji siku zote. Na niwaambie ukweli, kama nyinyi hamjajiongelea, hamjasimama imara, hakuna wa kuwaongelea. Vikundi vipo, VoWET tupo, lakini mwisho wa siku sisi VoWET tunapeleka nini malalamiko ya wafanyabiashara? Tunayaona si wezeshi kama hayajatoka kwenu. Mtakaa kwenye vikundi mtalalamika kwamba niko kwenye kikundi, kinanisaidia nini mimi hichi? Kinanisaidia nini? Wewe unataka kusaidia nini kikundi?